Na waweza, hakuna mwanga, hakuna mshirikina, hamna jini wa aina yoyote, hamna sijui mganga mganguzi wa aina yoyote anayeweza kuniroga. Na kama kuna mtu anaweza kuniroga basi aje. Hakuna sehemu yoyote ambako kuna sifika uchawi mimi nikashindwa kufika. Naambie bwana, mtaa fulani, kijiji fulani, sehemu fulani. Wachawi ni watu wabaya sana. Wachawi ni watu wabaya sana. Na mimi nimeyaweka maisha yangu, nimeutoa muda wangu na mambo sana ya kufanya, lakini najitoa muda wangu, natoa fursa zangu na natoa mali zangu kwenda kuweza kuwasaidia watu. Watu wamekwamishwa na wanga ni katika watu ambao mimi kila ninapopata fursa ya kusema na waombea dua wanga wasimalize hata hii 2024 wasimalize. Wachawi ni watu wabaya sana. Tena mchawi mbaya sana ni yule mchawi ambaye utakuta mchawi huyu unakaa naye nyumba moja, mchawi huyu ni ndugu yako wa karibu, mchawi huyu. Na kuna wachawi ambao wameshindikana kabisa. Wachawi hao tena utamkuta mtu ana kilemba kikubwa, ana joo kubwa sana, kumbe mchawi nyumbani kwake anafuga misukule. Sasa mimi hawa watu na dini nao, wachawi wa aina yote, mwanga wa aina yote, akija mbele yangu basi tunasema anakuwa amekutana na cha moto. Na sasa basi, na leo natoa neno kwamba wakati sasa umefika sasa wa kuweza kuyadhihirisha, ya kuweza kuyafanya, ya kuweza kuambia kuiambia dunia, kuambia watu siri gani ambayo mimi naifanya baina yangu mimi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuweza kuwasemeza watu, kuambiwa pawa yangu ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maradhi, mitihani, shida, mikosi, uliyeteseka kwa muda mrefu, na kuambia soroga ni kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. Jiandaeni sasa kuweza kushuhudia matukio makubwa zaidi, kuweza kuwashuhudia watu wakipona. Na maji haya nitaendelea kuyatoa, hatotoka mtu wa aina yoyote akaweza sijui kuzuia, sijui usitoe maji. Sasa unataka tutoe kitu cha aina gani wewe? Unataka tutoe kitu cha aina gani? Maji yataendelewa kutolewa, watu wataendelewa kunywa maji, watu wataendelea kumwagiwa maji haya, watu wataendelewa kupewa mafuta. Na mimi sina mafuta ya upako. Kwanza hakuna mti unaitwa upako, wala hakuna kitabu kilichoandikwa kitabu cha kusomesha upako, tuelewane. Wala hamna maji ya upako wala mafuta ya upako. Haya ni maji, na maji kama maji, achilia mbali hata kuyasomea hizo Yasini au Ra'd au Suratul Jinn au Suratul Waqia. La la la. Haya maji kama maji, hata nyumbani kwako ukichukua maji ya mvua haya ukasema na yanywa, nina maradhi ya aina yoyote, basi maradhi yanaondoka.